Na ni kwamba tarehe 4 mwezi wa 7 majira ya saa 2 usiku huko maeneo ya Block T kata ya Iyela tarafa ya Iyunga jijini Mbeya, Francis Kirongo miaka 23, huyu bodaboda alishambuliwa na kithubutu kichwani na akaporwa pikipiki yake namba MC 861 DCJ Hachu. Baada ya taarifa hizo kufikishwa kituo cha polisi, tuliendelea na msako kwa kushirikiana na wananchi wanaotuzunguka. Na mnamo tarehe 5 mwezi wa 7 mwaka huu majira ya saa 8 dakika 40 mchana huko Nsalaga tuliweza kufanikiwa kumpata mmojawapo katika hawa watu waliofanya hili tukio la wizi, ambao ni vijana wawili wenye umri wa miaka kati ya 25 na 30, kwa majina hawakufahamika, lakini tuliwakuta pia wakiwa wameiba pikipiki nyingine MC 864 DHF aina ya King Lion ambayo ilitambulika baadaye kwamba ni mali ya Pius Kabunga. Hawa wezi wawili ambao walikuwa wameiba kwa Pius Kabunga pikipiki hii ndio walikuja wakamshambulia Francis Kirongo na pia wakapora pikipiki yake. Lakini wananchi kwa hasira na mihemko iliyowapata waliwashambulia hawa vijana wawili nao wakawa wamepoteza maisha. Tutoe rai tu kwamba swala la wizi wa pikipiki kwa mkoa wetu wa Mbeya halilipi, na ni wasii wale watu ambao wanafikiri wanaweza wakapata maisha kwa kuiba pikipiki za vijana wa Mbeya. Vijana wa Mbeya hawako tayari kuibiwa pikipiki zao. Wako macho sana kuweza kujua na wana ufuatiliaji wa karibu sana. Watafute shughuli nyingine za kufanya. Sasa wa vijana ambao wamekuja wakampora pikipiki marehemu Francis Kirongo, wamekuja tena wakaenda wakamwibia Pius Kabunga pikipiki yake, wamekuja wamekamatiwa hapo Nsalaga. Lakini wananchi wamewashambulia, wakawa bahati mbaya katika kuwapeleka hospitali, wakiwa hospitalini wakawa wamefariki. Lakini tunazidi kuwashukuru wananchi kwa jinsi wanavyoendelea kutupa taarifa za wahalifu na uhalifu. Nazidi kuwaomba waendelee. Tusikubaliane kabisa. Swala la Mbeya, historia ya wizi tuifanye kwamba iwe historia. Yaani swala la kuibiwa pikipiki, kuibiwa bajaji, kuibiwa gari, hapana, sio mahali pake. Hayo wakayafanya kwingine, kwa sababu hapa jeshi la polisi na wananchi wake tuna ushirikiano wa karibu na wa dhati mno. Na ndio maana nikaona nitoe na hiyo barua hapo kuonyesha kwamba hili halitavumiliwa kwenye eneo letu.